Assalamu alaikum, mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rukias Kitchen? Leo tujifunze jinsi ya kupika chapati laini za kuchambuka kwa njia rahisi sana. Najua wengi wenu mnapata shida kufanya chapati, lakini leo hii nimekuja na siri mpya ya kufanya chapati ziwe laini. Makinika nami hadi tamati. Katika miksa yako ama katika bakuli lako utaanza kuweka unga wa ngano. Nitatumia unga kilo 1, chumvi kijiko kimoja chakula, sukari vijiko 3 vya kula ila sio lazima, na nitaweka na mafuta kikombe robo mpaka nusu kombe cha mafuta, na mwisho kabisa nitaweka maji ya moto. Maji utaweka kidogo kidogo ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Utakanda donge lako la unga mpaka donge lilainike. Ukitaka chapati zako ziwe laini na zikae kwa muda mrefu zikiwa laini, tumia mafuta kukanda chapati zako, usitumie samli. Utaendelea kukanda mpaka unga wako ulainike. Baada ya dakika 10 ama 15 donge letu la unga limeshalainika kama unavyoona katika video. Nitalitoa katika mixer na nitaweka katika sehemu ambayo nitakayotumia kufanya chapati zangu. Nitachukua mafuta kiasi na nitalikanda tena kwa dakika 2 mpaka 3. Alafu nitaligawa katika madonge madogo madogo. Nitatoa chapati 12 katika unga wa kilo 1, ama pia unaweza kutoa chapati mpaka 15 ikiwa utataka chapati zako ziwe ndogo ndogo. Kuna aina nyingi ya kufanya tabaki, lakini leo nitatumia mbinu ndefu kufanya tabaki zangu. Ikiwa utataka chapati zako ziwe nzuri, tumia mbinu kama hii. Utachukua donge moja baada ya lingine, utanyunyiza unga kiasi na utasukuma donge lako katika duara pana. Ukishapata duara pana, utanyunyiza mafuta kiasi pamoja na unga kidogo na utakunja katika mkunjo kama huo unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na donge langu ama tabaki langu liko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza kutumia mbinu yoyote ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Na tabaki zangu ziko tayari, na nitafunika madonge yangu kwa jisaji moja ili yapate kulainika. Baada ya jisaji moja, madonge yetu ya unga yameshalainika vizuri, na sasa ni wakati wa kuchoma chapati zetu. Utachukua tabaki moja ama donge lako la unga moja baada ya lingine, na utanyunyiza unga wa kutosha ili upate kusukuma donge lako la unga vizuri. Utasukuma donge lako katika duara la kiasi lisio jembamba sana, ama chapati zako zitakuwa ngumu na sio vizuri. Na wakati unaposukuma chapati zako, hakikisha chuma chako ama pani yako iko katika moto ili pani yako ishike moto vizuri. Ukishapata duara lako zuri kama hili, sasa ni wakati wa kuchoma chapati yetu. Utaweka katika chuma chako ambacho kimepata moto vizuri, na utachoma kwa dakika 1 mpaka 2, na utapinduza chapati yako upande wa pili, uchome tena kwa dakika 1 mpaka 2 ama utakapopata rangi kama hii. Alafu utaweka samli. Hapa ndipo tutakapotumia samli, hatutotumia mafuta. Na utachoma chapati yako kwa dakika 1 ama 2 ama utakapopata rangi ya golden brown kama hii, ama rangi itakayokuridhia wewe, na upinduze tena kwa mara ya mwisho, uchome kwa dakika 1 na chapati yetu itakuwa iko tayari. Na chapati zetu ziko tayari, utaweka katika sahani ama katika hotpot, na ikiwa hauna hotpot utawacha zipoe kiasi, alafu utatumia mfuko uweke chapati zako ili zipate kuzidi kulainika. Nitachukua chapati moja ili upate kuona jinsi ilivyoiva ama jinsi ilivyo laini. Kama unavyoona chapati hii jamani ni laini na pia ilikuwa tamu sana. Unaweza tolea kwa maharagwe, mchuzi, chai ama kitu chochote ambacho utakachopendelea, na enjoy chapati zako. Ikiwa utajaribu hii recipe ama tip hii, njoo katika comment section upate kunijulisha, na usahau kushare na kusubscribe na kulike video yangu. Ukilike video yangu inakuza ukuaji wa channel yangu, na asanteni tena na kwaherini, bye bye.